Simame hapa wote
Chomekea shati hilo Paulo.
kwa mstari kabisa kabisa, picha zionekane na wachungaji pale mzee
Wanapiga na picha.
Bado wamekuacha wa nje huko.
wamoja wali
Na mwingine bado yuko nje.
Kuna mwingine yuko nje anaitwa
Chibuga.
Chibuga. Unangoja sana sasa, ngoja video kwanza, wewe utapiga picha. Unakaa tu pale,
Huyu mtoto ana walezi?
msaidie. Alafu nitaongea kwa Kiingereza na nitaongea kwa Kiswahili. Ningeomba mkae upige picha ukikaa na ushike hivi simu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie ya kwamba ninawawekelea wakfu, tunawawekelea wakfu ama tunawaombea kwa wachungaji kwa kufanya mambo 10. Mambo ngapi? 10. Na tunawaweka wakfu mbele za Mungu na mbele ya kanisa ili mkafanye maneno haya yafuatayo. Neno la kwanza, jambo la kwanza. Haleluya.
Amina.
Tunawawekelea wakfu kwa kuhubiri neno la Mungu. Amen.
Amina.
Kuhubiri wakati unaofaa na wakati usio. Hubiri neno la Mungu, watu wakitaka ama wasipotaka. Neno la Mungu, hubiri neno. Biblia inasema kuna wakati watu watakuwa wanataka mafundisho ambayo ni matamu kwa masikio yao, lakini nyinyi hubiri neno, mkemee watu, mrekebishe watu, muweke nidhamu, muongoze kanisa la Mungu. Hiyo ni neno la kwanza. Neno la pili mnastahili fanya ni kulisha kondoo wa Mungu. Kulisha sio neno la Mungu tu, ni kuwajali, kuwaonea huruma, kuwajali, lisha. Kuna kuhubiri tu, unahubiri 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 kama wengine wanavyohubiri, lakini kuna kulisha kama kondoo. Vile mchungaji anavyochunga kondoo zake, anazipenda, anazijali, ndivyo na nyinyi tunawaordain, tunawawekelea wakfu, tunawaombea kwa ajili ya kulisha kondoo wa Mungu. Kwanza mjihadhari na mafundisho mnayowapa watumishi wa Mungu ama waamini. Mjihadhari nyinyi wenyewe. Hii ni kundi ya Mungu. Mtakuwa mnasimama kwa niaba ya Yesu. Mnasimama kwa niaba ya nani?
Yes.
Ya Yesu. Kwa hiyo mahali Yesu angelisha kondoo, angelisha nafsi kwa ajili ya umilele, nyinyi mnalisha. Amen.
Amen.
Tunawawekelea wakfu kwa kuhubiri Mungu moja, sio kuhubiri utatu, kuhubiri Mungu Jina lake ni nani?
Moja. Yesu.
Yesu. Tunawawekelea wakfu kwa kubatiza watu Katika jina la Yesu Kristo. Sio kubatiza kwa majina tatu ambaye hayapo. Unabatiza katika jina kuanzia leo.
La Yesu.
Amen.
Amen.
Mtu ukimhubiria unaweza ukambatiza katika jina la Yesu.
La Yesu.
Tunawawekelea wakfu kwa kuongoza watu wa Mungu, ukumbi wa Mungu. Tunawawekelea wakfu kwa kufanya watu kuwa wanafunzi. Tunawawekelea wakfu kwa kutetea imani. Tunawawekelea wakfu kwa kulinda imani, kulinda ukweli, hata na kufundisha shauri yote ya Mungu. Kuna watu wengi wanahubiri kipande cha neno, kipande tu. Unasoma tu, unakuta tu hawezi hubiri watu Yesu atarudi. Hahubiri watu ya kwamba kuna hukumu. Hahubiri watu ya kwamba kuna utoaji. Hahubiri, anawahubiri tu Yesu amekufa msalabani. Yesu amekufa msalabani. Alafu kuja kwake nani atahubiri? Nani atahubiri kuja kwa Yesu? Wengine wanahubiri tu fungu la kumi, fungu la kumi, toa utabarikiwa, tumikia Mungu. Alafu mwenendo nani atahubiri watu? Biblia inasema ni shauri ya Mungu. Wahubiri wanawake, wahubiri wa mama, hubiri makundi yote, usiache kila kitu. Ukuwe kama Paulo wakati alikuwa anaaga wakuu ama wazee wa kanisa wa Efeso, aliwaambia damu ya mtu sidaiwi, damu ya mtu sidaiwi, kwa sababu nimewafundisha neno nzima, nimewafundisha shauri ya Mungu yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ninawawekelea wakfu kwa ajili ya kuhubiri neno nzima la Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kanisa si yenu. Kanisa ni ya nani?
Ya Mungu.
Damu yako haijadondoka kwa ajili ya kanisa. Ni damu ya nani?
Ya Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo unachunga kundi la nani?
Ya Yesu.
Usichunge kama unajichungia ng'ombe zako. Haleluya.
Amen.
Chungia mtu mwingine. Wewe ni mchungaji chini ya mchungaji mwingine. Wewe ni mchungaji chini ya mchungaji.
Mwingine.
Mimi ni mchungaji chini ya mchungaji mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo simama katika kondoo za Mungu ukihubiri ukweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uhubiri ukweli na ukweli tu, usiongeze kitu kingine. Amen.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Nataka niongee kwa Kiingereza. I want to speak in English. Utatafsiri, usikuwe na uoga. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
We wanted to ordain you today
Nataka niwawekee wakfu leo
in order to do the ministry.
ili kufanya huduma.
And this ministry is not man's ministry.
Hii huduma sio huduma ya mtu,
It is the ministry of Jesus Christ.
ni huduma ya Mungu ya Yesu Kristo.
As pastors,
Kama watumishi mapasta,
I ordained you
nawawekea wakfu
to do 10 things.
kufanya vitu 10.
You have to keep in mind
Unatakiwa uviweke akilini
that you are going to do this when you are ministering.
unavyotakiwa kwenda kuvifanya wakati unapokuwa kwenye huduma.
Number one,
Namba 1,
we ordained you to preach the true gospel.
nawekelea wakfu ili kuhubiri kweli ya neno la Mungu,
True gospel.
injili ya kweli.
Don't preach cultures.
Usihubiri mila,
Don't preach traditions.
usihubiri mila,
Preach the gospel of Jesus Christ.
hubiri injili ya Yesu Kristo
In season and out of season.
katika majira na nje ya majira.
When people, they want or when they don't want.
Kama watu wanahitaji au hawahitaji.
Preach the word of God.
Hubiri neno la Mungu.
The word says, people, the time will come when people will look for their own teachings
Neno la Mungu linasema muda utakuja wakati ambapo watu watatafuta mafundisho yao wenyewe
that will please their ears.
ambayo yanawatamanisha kwenye masikio yao, lakini wewe hubiri, kemea,
But you preach, rebuke, correct in the word of God.
onya katika neno la Mungu.
Preach the word of God.
Hubiri neno la Mungu.
We ordained you to preach the word of God.
Na wawekelea wakfu kuhubiri neno la Mungu.
Number two, we ordained you to feed the flock.
Na namba mbili, ninawekea mikono ili kulisha kondoo wa Mungu.
To feed, to take care.
Kulisha, kutunza,
Take care the flock.
kutunza kondoo wa Mungu au kulea kondoo wa Mungu.
Don't just give them word. Usiwapatie neno tu.
Usiwapatie neno tu,
But take care.
lakini wajali, wajali
Take care out of your love.
kama unavyo nje ya vile unavyopenda.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
Jesus told Peter,
Yesu akamwambia Petro, kama unanipenda
if you love me, feed my sheep.
lisha kondoo wangu.
If you love me,
Kama unanipenda
feed my sheep.
lisha kondoo wangu.
Don't just feed,
Usilishe tu,
but feed from the love.
lisha katika upendo,
Lead the flock from the love.
ongoza katika upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
We ordain you to preach one God.
Na wawekelea wakfu kumhubiri Mungu mmoja, Mungu mmoja.
One God. Let us do this.
Fanya hivi,
One God.
Mungu mmoja, kuhubiri Mungu mmoja, kufundisha Mungu mmoja.
To preach one God. To teach one God. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say one God.
Sema Mungu mmoja,
Mungu mmoja.
One God.
Mungu mmoja, na jina lake
His name, Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
We ordained you
Ninawawekelea wakfu
to baptize people in the name of Jesus.
kuwabatiza watu katika jina la Yesu Kristo,
Not in three names that we don't have.
sio kuwabatiza katika majina matatu.
We have been given one name.
Tumepewa jina moja, jina moja,
One name. And that name is the name of Jesus.
na hilo jina ni jina la Yesu Kristo.
Preach people the gospel.
Hubiri Injili wakati wanaamini,
When they believe, baptize them in the name of Jesus.
wabatize katika jina la Yesu.
Do you accept to baptize in the name of Jesus?
Mtakubali kubatiza katika jina la Yesu Kristo?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. We ordained you to make disciples.
Ninawekea wakfu kutengeneza wanafunzi,
Disciples of Jesus, not your disciples.
kutengeneza wanafunzi wa Kristo, sio wa kwako.
Don't make your own people behind you,
Usitengeneze watu nyuma yako,
but people behind Jesus.
watengeneze watu wakiwa nyuma ya Kristo.
Hallelujah.
Amen.
You are a disciple of Jesus.
Wewe ni mwanafunzi wa Kristo,
You have to make others disciples of Jesus Christ.
unatakiwa utengeneze wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
We ordain you to guard the truth.
Ninawawekelea wakfu leo ili kwenda katika kweli,
To guard, kulinda.
kulinda kweli,
To guard the truth, the doctrine.
kulinda mafundisho ya kweli,
To teach the whole counsel of God, to teach the whole word of God,
kulihubiri lote au kufundisha lote neno la Mungu,
to defend the faith.
kulinda imani au kutunza imani,
Hallelujah.
Amen.
To be examples.
kuwa mifano.
Hallelujah.
Amen.
You should be an example to the flock.
Unaweza ukawa mfano katika kondoo wako.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We ordain you to submit to the Lord
Ninawekewa wakfu ili kunyenyekea mbele za Mungu,
and to follow the leadership of the church.
alafu pia kufuata viongozi wa kanisa.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
God bless you.
Amen.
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 Alafu mtapiga magoti wapi?
Hapana.
Amkenipo.
Yawe itafika mpaka mwisho.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are going to pray that God may anoint you and God may use you mightily in this ministry of pastor.
Naenda kuwaombea ili Mungu awapake mafuta na waongoze katika huduma hii.
Amen.
Amen.
You can close your eyes and you do it like this.
Unaweza kufunika macho na kufanya hivi.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you for this day that you have prepared before the foundation of the world.
nakushukuru kwa siku hii uliyoiandaa kabla hata msingi wa dunia kuwekwa,
That today
ambayo ni leo,
we will dedicate these ministers
kuwawekelea wakfu hao viongozi
to do the work of ministry.
ili kufanya kazi ya huduma au
Father of the glory,
Baba, katika utukufu wako
you have prepared it. You have ordained it.
umewaandaa, umewapaka mafuta.
Father of the glory, today is the fulfillment.
Baba, katika jina la Yesu, leo tunawatimiliza.
We ask, Father of the glory,
Tunakuomba Baba,
that from today,
kuanzia leo
that the special anointing
ninawekelea mafuta special
from the Holy Spirit,
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
that Father of the glory, you may use them mightily to preach the gospel, to teach the word, to lead the flock
Baba, katika jina la Yesu, ili watumie sawasawa kuhubiri Injili, kufundisha neno, kuongoza kondoo katika Tanzania.
in Tanzania. Father of the glory,
Baba, katika utukufu,
you alone, you alone, Father, you have power to anoint them, to use them.
wewe mwenyewe una nguvu kuwapaka mafuta, kuwatumia kuanzia leo.
From today, they are now pastors,
Sasa ni mapasta.
Father of the glory, of doing your ministry.
Baba, katika utukufu, katika kufanya huduma, na wawekelea wakfu Benedicto kuhubiri neno, na mwekelea wakfu
I ordain Benedicto to preach the word. I ordain Pantaleo Frederick.
Pantaleo Frederick,
I ordain Amos Manuel.
na mwekelea wakfu Amos Emmanuel, na mwekelea wakfu Alfred, na mwekelea wakfu
I ordain Alfred. I ordain Himres.
Imlesi, na mwekelea wakfu Daniel, na mwekelea wakfu Paulo Chibuga.
I ordain Daniel. I ordain Paul Chibuga. All of them, Father of the glory.
Kwa wote kwa utukufu wako Baba,
Let your special anointing come to them.
acha uwapake mafuta special
Enable them to do the work of pastoring
ili wapokee uwezo wa kufanya kazi za huduma na kuhubiri na kufundisha
and to preach, to teach the gospel all over Tanzania and all over the world.
katika Tanzania nzima na ulimwengu mzima.
Thank you, Father of the glory,
Tunakushukuru Baba katika utukufu
that Father, you will use them
ambao Mungu utawatumia
and you will stand with them.
na utawaongoza.
I pray for their family. I pray for everything that they are involving in.
Naombea juu ya familia zao na naombea juu ya vitu vyote vinavyowazunguka.
That Father of the glory, your glory be with them.
Baba, katika utukufu wako, utukufu uwe pamoja nao na neno lako walijue
And the world may know that these are your servants.
na mahitaji yao yajue.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
we pray. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba sasa msimame.
Naomba wake wa wachungaji mkuje hapa, mpige magoti hapa.
Wake wa wachungaji.
Wake wa wachungaji, wake zao.
Inakuwaje nyumba?
Haleluya. Mtoto mkimleta hakuna shida, mlete hapa. Amen. Haleluya.
Amen.
Na mimi ni mchungaji. Mnielewe. Na mimi ni mchungaji, nina mke. Wakati kama kuna mtu ambaye mchungaji anahitaji wa karibu sana ni mke. Haleluya.
Amina.
Badala ya Roho Mtakatifu ni nani? Ni mke. Mke akifanya kazi nzuri, akisaidia mume wake katika kazi ya uchungaji, mchungaji atafaulu. Lakini mchungaji yoyote ambaye anapata shida ya mke, huo mchungaji kufaulu ni shida. Hiyo ndiyo ukweli. Na Biblia inasema hivi, nyinyi wachungaji na wake, mtu ambaye hajajua kumudu ama kuongoza familia yake, Biblia inasema huyo mtu ni vigumu kuongoza nini? Familia ya Mungu. Mwache aje. Njoo. Mlete. Mlete kwa mama. Mtoto ni wa mama. Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa kwa maneno machache nataka niwaambie hivi. Kufaulu kwa huduma ya mume wako ni wewe. Kushindwa ni wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata wengine wote wamuache, wewe usimuache. Hata mmepigana ama lakini hamtapigana, mmekorofiana, lakini usiache kumuhimiza na usiseme mimi siendi hata na hiyo kanisa yako. Usiseme hivyo. Kama kuna mtu wa kwanza wa kusema ongera, ongera mchungaji, ni wewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Niwaambie mimi, hakuna mtu mwingine anaweza nibabaisha mtumishi. Anibabaishe namna gani? Hanipe chakula, hanipe nguo, lakini mtu anaweza nibabaisha ni mmoja. Ni nani?
Kristo.
Yesu namjua huyu. Yesu hata nibabaisha, si ni mimi ni mtoto wake. Lakini mtu anaweza nibabaisha ni mtu. Ndiye anaweza niumbisha. Na kama unaona waume wengi wanakufa ni kwa sababu ya wanawake. Anakuja kwa masikio ti, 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 mwanaume anakuwa na stress. Anatafuta stress zimetoka wapi? Stress zimetoka wapi? Anazeeka. Na kama mnataka waume wenu wasizeeke, kwa hiyo mkuwe watulivu, wapole. Ataishi miaka na miaka. Muwahudumie, muwasaidie, mkuwe washauri wazuri. Haleluya.
Amen.
Nyinyi hatuwaombee kuwa wachungaji, tunawaombea kuwa msaada wa karibu wa wachungaji. Hata mkiweza mnasaidia wamama wengine kama mnaweza, lakini sana sana kuwa msaada wa karibu wa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Hebu na nyinyi munyoshe mikono tuwaombee. Na wale ambao wake wao hawako hapa nao tutawaombea, hata na mke wa Amos ambaye atakuwa mke wake hivi karibuni, naye tunamuombea. Basi maombi yana mpaka, yatamfikia kwenye yuko.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufunike macho tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
I pray for these women,
tunawaombea wanawake,
the women of pastors.
watu wa mapasta.
They have a lot of responsibilities.
Tuna wajibu mwingi sana,
They have responsibilities to support their husband.
wana wajibu wa kusaidia waume zao.
We ask Father of the Glory to help them
Tunawaombea uwape msaada
to be good wives
ili kuwa wake wema,
that will support, will submit, will serve their husband.
ili kusaidia, ili kunyenyekea, ili kutumika, kuwatumikia waume zao.
Let them be humble
Acha Baba wanyenyekee
under your mighty hand.
katika mkono wako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for these women.
Nawaombea wanawake,
I pray for the women that are not here,
nawaombea wanawake ambao hata hawako hapa, na wakamata,
that you may touch them, that you touch them, Father of the Glory,
ili Baba uwaguse,
that they may be used,
ili watumike,
they may be used to support their husband
ili watumike kuwasaidia waume zao,
and make it easy task for the husband to minister.
ili wawafanye waume kuwa rahisi katika huduma,
In the name of Jesus, anoint them
katika jina la Yesu. Na wapaka mafuta
to be good counselor,
ili kuwa washauri wema,
to bring good advice.
ili kuleta ushauri mzuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Father of the glory, anoint them.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtukufu, Baba
Father, anoint them. Father, anoint them.
wapake mafuta.
Thank you, Father of the glory, that you are going to do so.
Baba, nakushukuru unaenda kufanya hivyo katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Amen. Amen. Asante, mnaweza mnaenda kukaa. Mnaweza mubarikiwe sana kwa kazi nzuri, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Alafu nataka nimuite Amos. Amos, simama hapa. Amos huyu ndiye ana coordinate, coordinate ni nini? Ndiye anaunganisha kazi zote za kanisa hili hapa Tanzania kwa muda wa miaka 2. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye ninaambia mambo naye anayafikishia wachungaji wengine. Amen.
Amina.
Ni kama ni secretary na coordinator wa vitu vyote. Pia leo amefanyika kuwa mchungaji, karibuni ataanza huduma naye, lakini ndiye anawakilisha mimi hapa Tanzania.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haimaanishi ya kwamba atakuwa anafanya mambo yake mwenyewe na nyinyi wote ni washauri wake. Na usifanye kila jambo lolote kwa ajili ya faida zako, ni kwa ajili ya huduma. Na ukiwa na wanaume, unaona hawa watu, angalia hawa wote tunamshinda umri, angalia vizuri, tunamshinda umri.
Amina.
Ina maana mna busara, mna hekima, mnaweza mkamsaidia kuongoza. Usifanye mambo kuwa magumu, bali mumurahisishie. Haleluya.
Amen.
Hivyo na mimi nikimuongoza, mkiona nawaambia kitu mjue ni mimi nimemwambia. Na usiinuke tu ulete kitu pale cha kushitukiza. Kaa na wazee, kaa na wachungaji, waongee, kwa sababu sisi sote tunafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa nani? Amen. Naye ni mmoja wenu, ni mchungaji kama mimi, lakini anawakilisha kazi zetu, ila ana coordinate. Na kazi kubwa mimi nampa ni kazi ya kufundisha imani. Kwa hiyo nikirudi nikute imani imeingia na mizizi huko.
Amina.
Unasikia? Nisije nikute hii ni mapya, hii ni mapya. Hapana. Nikute tayari Umetembelea makanisa yote, umewafundisha, wanabatizwa, wanaelewa. Sio kusema tu wanabatizwa katika jina la Yesu, lakini wanaelewa kuna Mungu mmoja na jina lake ni nani?
Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata na mimi nikiwa kiongozi wenu na yeye nahitaji ushauri kutoka kwa mwingine, hata na kwa mshirika nahitaji ushauri. Na wewe unahitaji nini? Lakini kwa jambo lolote unafanya kwa ajili ya utukufu wa nani?
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwe sana. Rudia pale. Alafu kuna mchungaji Frederick, rafiki yangu, habari sana. Frederick, sasa sisi hii kanisa itaenea Tanzania nzima, mikoa yote 31 itafika, kanisa hii itafika, sio maneno, ni matendo, itafika pale. Sasa tuko katika Kagera, mkoa wa nini?
Kagera.
Wa Kagera. Hii ni jimbo. Mkuu wa jimbo ambaye anaenda kufanya kazi ya jimbo sasa, kuimarisha makanisa akishirikiana na Amos, akishirikiana na mchungaji Benedicto, ndiyo huyu.
Amina. Amen.
Amen. Kagera yote kuanzia boda pale ninaingililia, si ni Kagera mpaka Katoro, hapa kote. Kitu cha kwanza unastahili hakikisha ni ya kwamba makanisa yako hapa pamoja na Amos yako imara sana sana, kuanzia kwa kanisa unaongoza, linapaswa kuwa kanisa la kielelezo. Kila mshirika anapaswa kuwa Mkristo mkomavu ambaye anajua cha kufanya kizuri na kibaya, alafu na kucoordinate kazi zote wachungaji wanafanya katika hii region. Ukiwa na ripoti unaandika na unampa nani? Amos. Unasaidiana kwa sababu kingali hapa, lakini mnasaidiana na Amos. Jambo la kwanza, unajua malengo ya kanisa, vision ya kanisa unaijua ni, unaikumbuka ile kufanya watu kupanda nini na kuwezesha, kuwawezesha kiroho na kila kitu. Tunataka huduma hii watu wafanye kibiblia, sio kihisia, sio kihistoria. Hivyo hivyo kusaidiana na huyo Benedict. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunaweza mkarudi pale na mbarikiwe sana.
Amen.
Asante kwa uvumilivu. Alafu tunamalizia hapa, unaweza acha kupiga picha na nini.